Nashukuru mpaka sasa hivi tumeweza kuingia katika shule ya Isimila Secondary. Kama unavyoona mazingira yanaruhusu kuweza kufanya programu yetu. Ni mazingira tulivu, lakini hapa naona nakutana na jiwe. Ni jiwe ambalo limewekwa na kiongozi ambaye alikuwa anakimbiza mwenge, limewekwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 95, yani 1995 na ndugu Mbuga Mohamed Omari. Tumekutana na ile jiwe. Ni kuashiria kwamba hii shule ni shule ambayo ni ya muda mrefu sana. Ukizingatia umri tayari ni umri pengine wa kwangu mimi katika wengine ambao tumeweza kufika hapa. Kama unavyoangalia, ukiangalia maeneo haya ni maeneo ambayo wanafunzi wanaokaa hostel, tena hasa wale advanced, inaonekana wanaishi mitaa hiyo. Lensi nzuri ya mtu kuingia chooni na kutoka, lazima unawe mikono. Ukishaingia ukitoka lazima unawe mikono. Kwa nini tunanawa mikono? Tuna prevent magonjwa, yani tunajizuia kutokana na magonjwa ambayo yanatokana na choo. Kuna masuala ya UTI, kuna masuala ya fungus, kuna masuala ya mimba kibao. Lakini pembeni hapa nashangaza kidogo, naona kuna kama kimtaro, kama maji maji fulani. Ni sehemu ambayo sisi inatuvuta tuweze kuja kubadilisha mazingira. Lakini sio hivyo, kwa upande huu pia nazidi kuvutiwa. Isimila Secondary School ni wanafunzi ambao wanakuwa interested sana na sisi, yani wako tayari wanatusubiri ili tuweze kuwapatia chochote ambacho sisi tunacho. Nini ambacho tunacho? Ni elimu ya afya. IJUE Afya Yako Tours.